Kwa majina naitwa Dr. Juma Nahonyo, ni daktari bingwa upasuaji mifupa na majeraha katika hospitali ya rufaa ya Nkinga iliyopo mkoani Tabora wilayani Igunga. Hospitali yetu inatarajia kufanya kambi maalum ya upasuaji wa mifupa na mishipa ya fahamu kuanzia tarehe 21 mwezi wa 8 mpaka tarehe 25 mwezi wa 8 ikishirikiana na hospitali ya Muhimbili yaani MOI. Katika siku hizo tano tutatoa huduma zifuatazo: upasuaji wa mivunjiko yote ya mifupa na majeraha sugu, tiba katika matatizo ya mgongo, asilimia kubwa zaidi ya asilimia 95 ambayo yanasababishwa na matatizo ya pingili za mgongo, upasuaji wa nyonga na magoti, kunyoosha miguu iliyopinda, yaani kuzaliwa ile ya kuzaliwa nayo kama matege na miguu fundo. And then kutakuwa na upasuaji wa vichwa vikubwa na migongo wazi na upasuaji bobezi wa mishipa ya fahamu. Katika kipindi hicho cha siku tano hizo tutaona wagonjwa wote wenye matatizo hayo, na katika zoezi letu hilo tutaona wagonjwa wenye matatizo zaidi ya mishipa ya fahamu. Unapozungumzia mishipa ya fahamu unazungumzia ubongo, uti wa mgongo, mishipa ya fahamu ambayo inasambaza taarifa katika maeneo mbalimbali ya mwili. Katika sehemu hizo tatu kuna seli maalum ambazo huwa zinasafirisha taarifa kutoka katika ubongo na kupeleka sehemu mbalimbali za mwili ambazo zinasaidia sehemu zile viungo vya mwili kufanyaji wa kazi na misuli kuweza kujongea. Katika kipindi hicho pia tutaweza kuwatibu wagonjwa ambao watakuwa wameonekana na dalili za matatizo hayo ya mishipa ya fahamu. Dalili mojawapo kubwa ambayo mara nyingi watu huwa wanawasilisha ni kupata ganzi mwilini. Wakati mwingine inaweza kawa ganzi upande mmoja wa mwili, usoni, wakati mwingine inaweza kawa kwenye miguu, wakati mwingine unakuwa unasikia kama unaungua sehemu ya mwili, wakati mwingine unasikia kama unachomwa chomwa sehemu za mwili. Hivyo wale wote wenye matatizo hayo tunawakaribisha katika kipindi hicho kuja hospitali yetu ya Nkinga. Kwa upande wa mifupa, nimesema matatizo yote ambayo ni mivunjiko, wale wenye matatizo ya kuzaliwa, matege ambayo miguu iliyopinda, yani matege ambayo yameshindwa kutibika kwa dawa ambayo yanahitaji operation, na miguu kifundo. Yote tutafanya upasuaji katika kipindi hicho tukishirikiana na madaktari wenzetu kutoka hospitali ya Muhimbili yaani MOI. Nawakaribisha wananchi wote hospitali kwetu Nkinga, wananchi wote wa Tabora, mikoa ya karibu na wote ambao wana matatizo hayo kiujumla kwa Tanzania nzima kufika hospitalini kwetu katika kipindi hicho, watapata huduma bora kwa madaktari bingwa wa hospitalini na kushirikiana na hao wanaotoka Muhimbili.